Da, dunia iko na mambo mengi sana. Huyu ni dadake na Diamond Platnumz. Hii ni video clip aliyoivujisha eti akimrekodi mpenzi wake wakati yupo utupu, na ameishare pia kupitia kwenye Instagram account ya kwake. I think ameifuta mapema cause kuna sehemu zingine ilikuwa hatari sana bana da, yani hatari sana, sio kesi. Tutayazungumza mengi tu hapa Hot Chamber. Kuna baadhi ya engo za hii video nafikiri utazitazama kwa mbali kidogo, lakini sio poa, sio poa. I don't know, kibongobongo huwa tunawaza vitu gani kwenye kufanya haya matukio yetu. Ndio maana kuna watu huwa wanashauri pia kama kuna namna ya watu kubaki na mahusiano na yakawa private, basi itakuwa sawa sana. Just imagine leo unakaa una rekodi video eti bibi wako akiwa anavaa nguo yupo mtupu. Jamani, hii imekaaje hii serikali? Bana, hebu tuongeze sheria pia mikazo hapa, kwa sababu kuna hizi mambo hizi bila kuwa makini tutajikuta tunaangalia vitu za kina Gigy Money kila siku hizi, so itakuwa sio poa kabisa. I say, wakati natazama hili tukio na maneno ambayo ameandika Esma hapa, nikasema nini ambacho anakiwaza kichwani mwake. I don't know kama hizi tabia zitaendelea hivi tutatoboa nazo mpaka wapi, kwa maana ya kama itakuwa ni rahisi pia kumwendelezo wa kuvujisha haya matukio ya mfano wa connections, ndio kwenye hizi video. Kwa mfano kuna hii hapa, ameandika hivi Esma Platnumz. Kwenye hii video ya kwanza kuna giza kidogo, alikuwa anamrekodi mumewe. Huyu jamaa yake mwenyewe anamuita nani huyu, jina lake bana linatoka sana, ila ni Makonde. Aliandika kuna viumbe hapo walitamani kusingekuwa na giza wa kuone hapo unavyovaa. Sasa ni yeye mwenyewe anarekodi hii video mpenzi wake akiwa anavaa nguo, and just imagine. Halafu anasema kuna viumbe ambao mngetamani mumuone kusingekuwa na giza, eti muone hiyo, alafu ameweka hapa picha, kwa maana mlitamani muone sehemu za siri, lakini anasema kwa bahati iliyo mbaya kuna hichi kigiza. Lakini kwenye hili giza ukitazama vizuri, wazee wa Cuba kuna kitu mmekiona hapo, mimi sijapenda kwa kweli. Hapa chini ameandika lijamaa lina wivu hili jamaa, juzi nimetumiwa meseji tu na ex, nilijuta, nilibadilikiwa mimi mpaka nikasema ndo yeye huyu au mwingine. Ex wa Esma Platnumz wengi wanamfahamu ni Esma ni nani huyu? Of course ni Petit Man, si ndio? So maybe yeye ndio alituma hiyo message. But anyways, ngoja nikurudishe tu kwenye story, maana mambo ya ex haya nayo tutachoka sana. Sasa nilikuwa nafikiri leo, nimewaza kwa kina tu, ni nini lilikuwa lengo la Esma Platnumz kuvujisha hizi video clip na kuziweka kwenye Instagram yake? Ukipita Insta story yake pale, I think kama bado time haijakata utagumiana nazo pale, na maybe utakuwa na maswali machache ya kumuuliza pia, kwa sababu huu ndio mwanzo wa kupoteza simu zao na baadaye zinaokotwa na watu, video zinavujishwa, then wanaanza kutishia kujinyonga, mtu anachanganyikiwa. Kiukweli niwe tu mwazi, hakuna sehemu ama hakuna kitu ambacho siwezi kuwa proud nacho sasa hivi, ama kuwa upande wa mtu ambaye video yake itavujishwa and then tukasema tunamhurumia kwa sasa. Hasa hizi video za utupu, video za ndani chumbani, watu wakifanya mapenzi, kwa sababu sioni sababu ya hiki ambacho watu huwa wanakifanya, yaani especially kwa hiki kizazi kisichojifunza kutokana na makosa. Tumeshuhudia hizi video mara kadhaa zikivujishwa. Imefikia time sasa sisi tunaamini ni makusudi mnayafanya ili tuone kazi zenu mnazozifanya, kwa sababu siku hizi bana dunia yetu na yenyewe ipo kasi sana. Kuna watu hawana aibu, so maybe hili pia sio tendo la faragha tena, yani sio tendo la siri tena, ni jambo tu ambalo kila mtu anatakiwa kuliona, si ndio? So nimekujuza pia, hiyo ni tukio ambalo amelifanya dada yake na Diamond Platnumz ya kuitwa Esma Khan kwenye Instagram account ya kwake, akiwa anatutambia na video ambazo anamrekodi baby baba wake huyu, bana chibaba wake akiwa chumbani mtupu, eti anasema at least kuna kagiza amuoni chochote. Lakini wataalamu wa Cuba mlichokiona mnaweza mkashare na mimi pia kupitia Instagram account ya kwetu. Haitakuwa poa kwa video kama hii kama tutaamua pia kuisogeza hapo Chamber na tukasema eti endelea kutazama kwa makini, utaona kile ambacho kinaonekana. Kwa hiyo sio poa, sio fresh pia, na sisi hatupo hapa pia kuentertain mambo kama hizi. Asante kwa kuwa unaitazama Hot Chamber, mwana Hot Chamber, mimi naitwa Samba, binamu yako hapa na sign out midday hapa, then we'll be back soon.
Sasa.